Kwa heshima yenu nyinyi wote, nataka kucheza national anthem na tusikize kwa saa hii. National anthem about to go down in 2, 1, let's go. Thank you, thank you, thank you so much for the respect to our country. And now we have our guest here. Wacheni tusikie chenye ametuletea na chenye anatuambia. Let's pay our attention to our former Nairobi governor, Mike Sonko. Karibu sana governor.
Yeah, maGen Z oye!
Oye, maGen Z oye.
MaGen Z eh! MaGen Z ya!
Yeah.
Ni aje?
Ah. Poa sana. Poa poa.
Eh, tulikuwa kwa hiyo TikTok hapo president akituhost. Kinyashi, naona ulitoka kama mimi wewe. Kinyashi.
Nijuni, hiyo ni fake account, si ana run.
Ah, nilisikia sauti yake akiongea na tukamtackle tackle na tulimtackle na makosho kidogo, lakini baadaye amewacha nafikiri PA wake hapo.
Alikuwa anaongea? Oh. Ameacha pia, hawezi jibu hizo maswali kama za jana alishindwa kujibu.
Lakini I'm happy ile siku you tried your best. The country was happy, Africa was happy, the entire world is very happy with you guys. So keep it up for the good job that you are doing.
Yeah, sure.
Lakini tunaona goons wanaingilia wanajaribu kudisrupt a peaceful exercise that you are doing. I think going forward we should find a permanent solution of dealing with these goons who are trying to tarnish your good name. And then also there is a lot of divide and rule.
Yeah, exactly. Yeah.
Eh? You guys requested me to will request me facilitate some ambulances na nurses, which I did in good faith. Eh? But naona baadaye kina Boniface Mwangi, kina Gaitho, kina Miguna wanasema sijui mimi ndo naleta goons.
Yeah.
You see, that is a divide and rule tactic. So I think that we should be united, majamaa.
Yeah, sure. Pole. Yeah, lazima.
Na mimi nilisema you count on over, I mean you count on over my overwhelming support. The other day walipo abduct huyu jamaa Alfred Keter, we went to the Kamukunji police station na Babu Owino na the LSK president, Madam Faith Odhiambo. We successfully applied for police bail, tulipewa. So yesterday a number of protesters were arraigned in different courts in the country. Nataka tujue ni wangapi bado are languishing in various remand prisons ama various police custody, tuweze kuwa bail out. So you'll raise that question to your colleagues, tuone ni wangapi ambao wameshindwa ku raise bail.
Yeah, sure.
Nimeona kuna mahali mtu amepewa bail ya 1 million.
Okay,
Yes. Yeah, you have the floor. Yeah.
kwa group yangu, kwa wale watu niko nao so far, wenye tulienda nao on last week on Tuesday, for now mimi I think mimi tu ndo nilikuwa kwa shida.
Yes. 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 Yes.
Wote niliconfirm afterwards, hakuna mtu alikuwa na tatizo yoyote, kila mtu alifika nyumbani salama na kila mtu alikunywa maji yake.
Yes. Yes.
I think mimi tu ndo nilibabwa tu na masanse.
Ah, okay. But I hope you bought enough water. Eh?
Yeah.
You distributed in water kila mahali.
Maji huko tulikuwa tuna supply hadi na pikipiki.
Yes.
Exactly, yeah.
Okay. So that is yes.
So, venye mko hapa mnaweza ongea na You have a direct.